Wa uzima uweze kurejesha ule ujumbe ambao Mungu aliye hai Bwana unahitaji upate kusema na kanisa lako jioni ya leo tena, katika jina la Yesu Kristo. Wote Bwana uzima, naweka mkono wako. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Piga makofi mengi wakati anaendelea.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kabla sijaendelea niseme kwanza, nilikwambia nina machache ya kusema. Kwanza niliwashukuru wale walioko kwenye kongamano siku ya kwanza. Nilikuja hapa mwaka jana, nafikiri ilikuwa mwezi wa 5 kama sisahau. Nilikuwa ninakuja kwa ajili ya kuwashirikisha masuala yangu ya kuoa. Na niseme kwanza Mungu awabariki sana. Na mbona hamsemi kwa nguvu? Bwana awabariki sana. Mlinishika mkono sio katika maombi tu, lakini pia katika fedha na dhahabu. Na nikafunga ndoa takatifu mwaka jana tarehe 26 mwezi wa 6. Namshukuru Mungu, hapa ninapozungumza nina mtoto mmoja, nabii kama mimi. Nabii kama mimi mwenyewe, maana yake ni mtoto wa kiume. Anaitwa John Paul Victor Msere. John Paul Victor Msere ndio jina lake. Kwa hivyo namshukuru Mungu, na mke wangu aliwasalimu sana kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mkiwa hapa mjue kwamba ni mmoja wenu. Nasema kwa hakika kwa sababu ilikuwa tuje naye, lakini kwa sababu semina ilipangwa speed speed, haikuwa na muda mrefu sana. Kwa hivyo nikaweza kujizuia kidogo nisije naye kwa muda huu, lakini naamini Bwana akinipa kibali pengine mwaka ujao tutakuja naye kwa pamoja. Na pia namshukuru Mungu, baada ya kufunga ndoa nilianza madhabahu nyingine mpya ya kanisa la Bwana. Ukija Usagara, Mwanza Usagara Mizani, wanapopiga magari Mizani pale, sio mbali na mazingira yale, nilianza madhabahu nyingine mpya. Na Bwana alinipa neema ya ajabu sana. Watu huanza makanisa, inachukua muda mrefu, hakuna uwanja, hamna chochote. Lakini namshukuru Mungu, miezi mitatu tu baada ya kuanza madhabahu nilinunua uwanja kwa ajili ya kanisa la Bwana. Lakini pia ameendelea kutuinua kwa namna ya pekee. Ninapozungumza hivi, takriban sehemu kubwa ya vyombo pia tutakuwa navyo kwa ajili ya kazi ya Mungu pale kanisani. Nasema hivi kwa sababu amenitetea kwa muda mfupi wa mwaka mmoja, karibia na miezi michache. Walau anza huduma, mnajua watu hawaanzi kwa style hiyo. Watu wanakaa miaka 10, miaka 6, wengine 20, mpaka wengine wanasahau, wanakata tamaa, hata wanakimbia. Lakini mimi ameniwezesha kwa haraka sana, nikawa nimepata uwanja miezi mitatu tu nilikuwa nimeshapata uwanja, na haya mambo mengine yameendelea. Kwa kweli ukifika unaweza ukafurahi kwa muda mfupi ambao nilikuwa nimeanza kazi hiyo ya Mungu. Kwa hivyo nimewaacha kule, na ukija Mwanza siku moja, wewe unayemsikiliza, ukitembea hapo Mwanza, ukitaka kuja ibada nipigie simu. Bwana Yesu asifiwe. Nitakupokea na utakuja kanisani, tutaona mahali tupo. Kanisa linaitwa Sinai Pentecostal Ministry, na huduma hii nafikiri mnaelewa, niliwaambia makao makuu yapo Arusha, Mbauda. Mungu awabariki sana. Lakini shukrani zangu ni kwa kanisa la Bwana Njombe, mlinibariki sana, mliomba pamoja nami, mlitoa fedha kwa ajili ya kazi hiyo ambayo ilikuwa ni nzuri. Na unajua ukimpa mtu chakula alafu asikushukuru ana matatizo. Na kitu cha kwanza utajua hana Mungu. Kwa hivyo niseme kwamba Mungu awabariki sana. Nashukuru kwa namna ambavyo mlinishika mkono na kusimama nami mpaka kazi hiyo ilikamilika. Ilikuwa nzuri sana, nafikiri wale angalia kwenye mtandao waliona. Ilikuwa imependeza sana kwa namna ambavyo mlisimama pamoja nami mpaka nikaikamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia namshukuru Mungu kwa sababu ya mchungaji Nolfrey alimruhusu mtumishi wa Mungu Mr. Moto ndiye alikuja kusimamia harusi yangu kule Arusha. Na hiyo ni baraka kwa sababu sio wachungaji wachache wengi wanaweza kufanya mambo kama hayo. Hairuhusiwi madhehebu mengine hata mtu kutoka kanisa lingine kwenda lingine tu, hata kuabudu tu. Lakini hapa alitoka mtumishi wa Mungu akaja Arusha akasimamia tukio zima mpaka tumemaliza, na mpaka leo na undugu na watu wa Njombe. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Niseme tu Mungu awabariki. Sina maneno ya kutumia. Ila nilisema tangu nimekuja hapa siku ya Jumatano kwamba semina ninayoifanya hapa muda huu wote ni ya shukrani kwa sababu ya watu wa Njombe. Ndicho nilichokisema. Kwa hivyo haya ninayozungumza ndiyo shukrani. Haya mafundisho ndiyo yanazungumza.
Ningesema na mimi nitoe fedha ili niwashukuru, itakuwa sio sahihi. Kwa hivyo mimi ninachokifanya hapa, nilimwambia Mungu pamoja na kwamba umenipa ujumbe, lakini ninapoenda ninaomba hiwe ni shukurani kwa sababu ya kanisa la Njombe. Mungu awabariki sana, na Mungu awabariki sana katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Inawezekana usielewe, pengine ningeongea kwa lugha nyingine ndio ungenielewa, lakini mimi nasema Mungu awabariki na mtabarikiwa sana, kwa sababu sio rahisi. Sio rahisi. Tuna mambo ya dini yanasumbua kanisa la Tanzania, mambo ya udhehebu, mambo ya mimi ni nani na vitu kama hivyo. Kwa hivyo sikuona hicho kitu mahali hapa, na mlienda nami kana kwamba mimi ni wa hapa, na naamini mimi ni wa hapa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nimeona niwashukuru mkiwa wote, ili kwamba isije kasemwa tena hakuweza hata kusema asante. Ninasema Mungu awabariki sana, na naamini kwamba tutakuwa pamoja katika safari ya ufalme hata ile siku ijapo tukiwa tunaenda nyumbani. Mungu awabariki sana. Baada ya kusema maneno hayo, naomba nimshukuru Mungu, kisha nitakuwa naendelea na ujumbe, na nitapenda uwe rohoni sana, kwa sababu nataka nimalize, sitahubiri muda mrefu sana. Kuna mambo nataka nikuelekeze tu namna ya kusimama baada ya kuwa umetakasa kinywa chako. Kuna nini natakiwa ukifanye katika ulimwengu wa roho? Unaweza ukafanya nini? Kuna vitu nataka nivielekeze hapa mwishoni. Hata baada ya kuwa umetakaswa, unajua mamlaka yako, unajielewa kama mtumishi wa Mungu, kama mtoto wa Mungu, ufanye nini? Kwa sababu zipo kanuni za kutumia na kuishi, za kutumia kinywa chako na ukakuta tu maisha yanaenda vizuri kwa sababu ya kinywa ambacho umekitakasa na kikubalika kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo naomba uwe rohoni sana ninapokwenda kwa kusema maneno haya kwa polepole sana, kwa taratibu, ili tuweze kujua mwisho wa semina hii ya habari ya kinywa inaenda kwa namna gani. Hebu nimshukuru Mungu alafu tutaendelea. Bwana Yesu, wewe ni mfalme. Elekea mwisho wa somo hili, nguvu ya ulimi, nguvu ya kinywa. Bwana nisaidie na wasaidie watakatifu. Naomba Roho Mtakatifu uwe shahidi wa pekee katika kila neno nitalisema kwa ajili ya watu hawa. Ninachokiomba, wasaidie, wape neema ili wapate kutumia vinywa vyao vizuri kwa sababu tu ya ufalme wako na pia maisha yao ya duniani, muda mfupi tunaoishi kabla ya kwenda mbinguni. Wasaidie Bwana, wasaidie watumishi wako, wasaidie kila mmoja, wanandoa, vijana, watoto, wazazi, wasaidie Mungu wa Israeli. Wewe ni mfalme na kubariki. Roho Mtakatifu tusaidie, tunakuhitaji. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai ninaomba na tukushukuru. Amen. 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 Mshangilie Bwana na keti chini, unaweza keti. Na kama nilivyosema mwanzoni kwamba nyaraka nimeishaitengeneza hapa. Kwa hivyo hii ni shilingi 200 ya Tanzania eti. Huko ni 100, huko ni 100 nadhani. Kwa hivyo utaipata kwa mchungaji na kama unahitaji kuisoma au uwe na kopi ya kwako utaipata ili upate kuisoma na itapendeza sana. Kwa wale ambao mnatumia mtandao, naweza nikakutumia pia kwenye mtandao kwa namna ya WhatsApp, alafu utaisoma huko mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka niendelekee eneo la kumaliza. Hebu soma andiko la tajia andiko hilo usome, alafu tutakuwa tunaendelea. Soma Mhubiri sura ya 10 mstari wa 20.
Usimlaani mfalme, la hata katika wazo lako, wala usiwalaani wakwasi chumbani mwako.
Yes. Amen.
Kwa kuwa ndege wa anga ataichukua sauti, na mwenye mabawa ataiota habari.
Amen, amen. Barikiwe sana. Umesikia usimlaani mfalme. Mfalme ni nani? Katika habari hiyo, huyu mhubiri alikuwa anazungumzia viongozi au watu walio juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Si nilikwambia tunafundisha watu namna ya kuishi, si ndio? Mtu akisha kuzidi kiumri, usimlani. Amen. Tuko pamoja? Mtu akisha kuzidi katika mambo ya rohoni, ni mchungaji, ni nabii, ni mtume, ni mwinjilisti, ni mwalimu, ni mtu ambaye katika mambo ya rohoni amekuzidi, Usikosee kumtamkia maneno mabaya au kumlaani. Kwa nini anasema usimlaani? Kitu cha kwanza, ana uwezo kukuliko na ana mamlaka kukuzidi. Ni sawa na mzazi aliyekuzaa, na sio mzazi aliyekuzaa tu, watu wote ambao wana umri wa wazazi, usiwalaani. Haleluya. Japo wangekosea, usitamke maneno mabaya juu yao. Huwezi kumlaani mfalme. Ukimlaani mfalme, laana itarudi kwako. Ndio maana yake. Amen. Yaani wewe kama muumini wa hapa huwezi kumlaani Pastor Godfrey. Ukijaribu, utakaporusha ni kama nzi anapita kwenye koti langu hapa. Atakuja atacheza cheza hapa alafu atarudi atakuangukia. Kwa hivyo ukimlaani mtu mkubwa kiroho, kiufahamu, maana yake laana itakurudia. Kwa hivyo epuka kuwalaani watu wanaokuzidi. Usitamke mambo mabaya juu ya watu wanaokuzidi kiroho katika utawala. Huo ni wa kiroho, hata utawala wa nchi. Amen. Kuna watu wamegusa marais wakapata shida. Si ndio? Kwa sababu tu ni rais wa nchi. Zungumza uone. Kuna watu wanaitwa maafisa nini usalama, si ndio? Wanakuwepo tu na hujui, wanakusikiliza. Wanarekodi hicho kitu, wanafikisha kwa rais, huyu mtu amekutukana kule Njombe. Kwa hivyo usimtukane rais wa nchi. Usimtukane kiongozi wa kijiji. Usimtukane kiongozi wa mtaa. Usitukane mtu yeyote ambaye unajua katika utawala anasimama. Usimtukane, usimlaani. Usiinue maneno juu ya mtu aliyekulea kiroho. Hata kama amekosea yeye, tafuta pa kwenda kimya kimya au nyamaza huko huko. Usirushe maneno juu ya mtu aliyekufundisha njia hii ya uzima. Amen. Niko sawa? Ni mfanyikazi, usimtukane kiongozi anayekuzidi kazini. Usimlaani. Usitamke maneno mabaya juu yake, hata kama ni mnywagongo nini. Wewe usimtukane na kumlaani mtu ambaye anakuzidi. Biblia imekataa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na kiroho nimekuambia sababu yake moja kabla hatujaenda kusoma maandiko hapo, tuendelee kusoma, ni kwamba unapofanya hivyo ile laana haiwezi kumshika kwa sababu anakuzidi. Itarudi kwako, itakumaliza. Ndio maana kuna watoto waliwasema wazazi wao vibaya, wakawanena vibaya. Hauwezi kufika miaka uliyotarajiwa kuishi duniani, lazima itakatwa. Kama ilikuwa ni 70, unakatwa unafia kwenye 45 au 50. Kwa sababu tu ulirusha maneno kwa baba na yamegeuka. Amen. Nisema twende pamoja katika roho kwa sababu baada ya hapo kuna namna na kwenda kuelekeza andiko la mwisho ambalo tutakuwa tunashughulikia namna ya kutumia mamlaka ya kinywa katika maisha haya. Amen. Tuko sawa? Tuko pamoja? Sitaki kutumia nguvu nyingi kwa sababu ya kile ambacho nakieleza. Anasema curse not the king, no, not even in your thoughts. Hata katika mawazo yako usiwahi kuwaza naweza tu nika. Kama ni wanandoa, mume wako anakuzidi, hata ungefanya, hata kama umesoma, hata kama umekula vitabu vyote vya dunia, anakuzidi tu. Usimlaani. Hamjasema amen hapo eti? Haya. Hata kama anakunywa pombe na alishakuoa na ulikubali kuishi naye, usimlaani. Itarudi kwako. Hey. Kwa sababu hajaokoka unamchezea tu, unamrushia maneno. Imekataa Biblia hii. Anasema hata katika mawazo yako tu, in your thoughts, usiweke wazo la kumlaani. Hata mawazo tu usiweke wazo la kumlaani. Anasema and curse not the rich in your bed chamber. Usiwalaani pia matajiri ukiwa kitandani kwako. Yani yule mtu yani amefanikiwa sana, yani tutaona kama mali zitadumu. Acha mambo ya ajabu. Tumeelewana? Tumeelewana?
Naona siku hizi sijui ana nini na nini. Tutaona kama atafanikiwa sana zaidi ya pale. Acha kulaani mtu ambaye ameinuka kukuliko, ana mali, ana fedha na nini. Usifanye shughuli ya kumlaani, haitashika. Unanishangaa. Haitashika hiyo laana, itarudi kwako. Utakuwa fukara wa mwisho mpaka ile Yesu anarudi. Na unashangaa kwa nini mimi siinuliwi? Wewe unalaani watu wameshainuliwa. Mtu akiinuliwa umsifu na umbariki na umshukuru, hata ukitaka uazime kidogo, azima kidogo, hata 10,000, hakuna shida, kuliko kuanza kumsema na kumtukana na kumlaani. Mbona hamjasema amen hapa? Huyu amenielewa, mtumishi hapa amenielewa hii. Huyu hapa. Yeye ana akaunti ya benki, ana hiki na hiki na hiki. Wewe hata ile tu ile unahitaji kule, kuna kakifaa fulani wanakuwa wanatengeneza na mbao alafu unarusha ndani. Kibubu eti. Wewe hata hiyo tu huna. Alafu unaanza kumlaani mtu ana vitu. Huna akili. Tutaona yani anajifanya, hajajifanya ndio anavyo hivyo. Hajajifanya ndio anavyo. Huwezi kusema kwamba sasa eti yani hakuna kujifanya. Hivi kama unajua hujainuliwa na mwenzako kainuliwa, usimlaani. Utakuwa fukara mpaka hata ndala hautakuwa nayo maishani mwako. Hivi mnasoma Biblia, si ndio? Yangu imesema hivyo. Na inakuja kiroho pia. Mtu ambaye ni tajiri kiroho, yaani anakaa na Mungu vizuri, usimlaani. Aya, hawajasema amen hapa. Usijaribu. Mimi niliwahi kuambia watu, unajua nimetumwa Tanzania, wakafikiri nimekuja kutembea mimi. Nimekuja Tanzania nikiwa kijana mdogo, wakasema nimetoroka shule kuja kuhubiri mimi. Kwa mdogo. 2009 mwezi wa 6 ndio naingia Tanzania. Dogo sana. Watu kawa wanasemaka kametoroka shule kuja kuhubiri haka. Kadogo hivi anatuambia tutubu. Kametoka wapi haka? Nikamwambia ongeeni tu mtasikilizia. Wengine mpaka leo wanakunywa pombe. Ni kwa sababu hawakujua mimi nimetumwa, nina mamlaka katika ulimwengu wa roho, na Mungu hawezi kunituma hapa bila mamlaka. Unisikilize. Hawezi kuniagiza Tanzania bila mamlaka. Kwa hiyo mtu akianza kutukana na kulaani atajipatia shida. Kwa sababu mimi nakumbuka siku atanituma aliniambia nini, na nakumbuka nguvu inayokwenda na mimi ni nguvu ya aina gani. Najua agano langu na Mungu. Kwa hiyo mtu akatamka tu maneno yake, akaongea, akaongea. Mimi naweza nisiongee nikasema haya, tutaona kinachoendelea mbele ya safari. Inakula kwako. Pigwa kweli kweli. Kwa sababu kama mtu ashakuzidi ni lazima umheshimu, umnyenyekee. Na ndio maana sio hoja mtumishi wa Mungu amekaa hapo, ameniita hapa nihubiri. Kwa nini yeye anasikiliza nikihubiri? Kwa nini anasikiliza? Kuna kitu na mimi nimepewa kwa ajili ya kanisa la nani? La Bwana. Usiinue kinywa chako juu ya watu walio matajiri kiroho. Utaharibika vibaya. Itakupa shida maishani mwako. Na kama wewe unataka kutumika, ninaomba basi uheshimu hilo jambo. Kwa sababu kama unataka utumike na wewe na hao wanatumika na unawalaani, kwa lugha rahisi unajifuta kwenye ramani. Nimesema, kuna mtu amenielewa. Kwa lugha rahisi unajifuta kwamba mimi sio mtumishi. Kwa kuwa unawalaani watu wenye mafuta. Kwa hivyo tu tunaangalia huyu mtu unaongea juu yake yukoje. Kama amekaa na Mungu vizuri, funga mdomo. Mtafute Mungu akuinue wewe, usianze kumlaani. Na ukimwombea mtu ambaye ameinuliwa kiroho vizuri, ukamwombea aharibike, baada ya maombi unaharibika wewe. Mbona hamsemi amen? Au nimekosea njia eti? Niache? Usimlaani tajiri. Na hata wale wenye mali na fedha na nini, usiwalaani. Anasema sababu yake katika Biblia hapa, anasema for a bird of the air will carry the voice. Kuna ndege katika ulimwengu wa roho atabeba sauti ampelekee, amwambie kuna washirika wanakulaani. Sasa mnajua maana yake ni nini? Kuna roho itabeba. Si ulimwengu wa roho na roho, si ndio? Kuna roho itabeba impelekee. Kuna watu wanakulaani. Naye atauliza ni watu gani? Nani hao?
Si fulani na fulani na fulani. Haya, Mungu awaone. Akishasema Mungu awaone, inarudi nzima nzima kwako, utafukiwa na hautakuwepo. Ni kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna kuhamisha sauti. Wewe unanena ukiwa ndani, alafu inatoka inaenda. Sasa kuna watu hawajui. Ndio maana nasema kuna ndege atakuja mpaka kitandani umelala, anasikiliza unachokisema kuhusu pasta, kuhusu mtu fulani, kuhusu mtu fulani. Alafu baada ya hapo itatoa taarifa na yeye atashtuka, ataongea kwa nini wamesema hivyo, alafu maneno yatarudi. Umemalizwa na kufundisha kuishi. Mbona hamsemi amen? Amen. Au imeshindikana hiyo? Nifunge Biblia niende eti? Hey, naweza nikafunga Biblia niende, maana hiyo ni ngumu. Watu mnazoea kuongea bila kumpima mtu ni wa aina gani. Hata watumishi wa Mungu wanajua kama mtu anakuzidi katika mafuta ya huduma, ukiongea kinyume chake unaisha wewe. Unakuwa fukara kiroho. Sababu umenena kinyume na mafuta, na mafuta hayo, sikiliza, ukichukua, niliwaambia mfano hapa, ukichukua kile kifaa cha kupikia vitu kama mandazi, ukaweka mafuta, wakati anaanza kutokota, ukachukua unga ukarusha humo ndani, mengine yanaweza yakarudi yakakuteketeza. Kwa hivyo ukipigana na mafuta yanayokuzidi yanakuunguza wewe. Aya. Unashangaa miezi imepita, hata kiwete huwezi kutembeza na ulikuwa unatembeza viwete. Na watu wengi wamekufa kiaina tu kwa sababu walikuwa wanadhani wanapowashambulia ni kupata umaarufu wa watu watakusikiliza. Kumbe watu wanakuja nyuma yako lakini wanasherehekea mauti. Hiyo ni shule ya huduma. Kiona mtu mkubwa mafuta, na unajua ni mtu wa Mungu wa kweli, ana mafuta yake, mamlaka hayo, funga mdomo, pokea uende zako, sikiliza, nenda zako. Usiseme kinyume na kurusha maneno, yale mafuta yatakumaliza. Kuna mtu alinichezea, aliumwa mpaka akaelewa somo. Aliumwa, akiamka kichwa kinawanga, akilala kinawanga, akisimama kinawanga. Kisa amefanya watu wanizungumze, alafu ametengeneza kama mtego. Wamenizunguka wanaongea kama meno ya simba. Alikuwa anaumwa, anajikuna hivi, anajikuna tu, anajikuna. Naye ni mchungaji ujue. Ana yuko tu, yani mpaka kulala hawezi kulala. Na hajui kinachoendelea. Mungu akaniambia hii ni fimbo inafanya kazi. Anapigana na mafuta. Hapa alipo na aliharibikiwa kiroho mpaka anaweza akatusi na waumini kwenye simu. Yaani mnaongea mnarushana maneno kama alimalizwa kiroho mpaka hakuna kitu ndani. Kwa sababu aliriki kusema maneno ya kumlaani mtu mwenye mafuta yanayomzidi. Kwa hivyo ni vizuri uelewe kila mtu hakufanani, hakulingani wewe. Na ukiona watumishi wa Mungu wa kweli wanafanya kazi, kazi ni kumtukuza Mungu na kumbariki kwa ajili ya kazi wanayoifanya, lakini usiwalaani, mafuta yatakulipukia. Watumishi wa Mungu, tuko pamoja. Mafuta yatafanya nini? Yatakulipukia. Kwa hivyo acha kulaani watu wanaokuzidi kiroho. Kwanza ni kosa tu utastaarabu. Utamlaani mfalme kwa nini? Sasa mimi niko Tanzania, nina vibali vinavyotoka ofisi ya uhamiaji pamoja na Wizara ya Kazi. Nianze kuongea kinyume na Samia, hata kama nitakuwa niko kanisani, hizi taarifa shetani anaweza kuzifanyia kazi, vibali vikagoma. Kwa sababu tu nimemtukana mkuu wa nchi. Kwa hivyo lazima uwe makini, na kuna wachungaji wao wanaongea mpaka madhabahuni, wanatukana mpaka rais. Wanakufikia, wanakuharibu. Na unajua wale wanajua kuharibu huduma ya mtu, ila hujui wamekuharibu. Wanakutengenezea kesi ambayo haifutwi. Kisogezo na sogezo unasema unarushwa hivi, kiroho kimekatika. Na haujui kwamba ni kwa sababu uliongea kinyume na rais wa nchi. Kuna watu wanajifanya wana ujasiri. Ujasiri wako uwe na hekima. Mbona hamjasema amen? Lazima uwe na nini? Na ndio utasikia anavuma tu, alafu baadaye unasikia amekatika. Kwa nini? Wamekuweza. Na wanajua kucheza karata za kiroho. Wanakuita, wanaongea, wanafanya nini, alafu piga. Pumbavu wewe. Hata kama hufi kimwili, kiroho umekatika. Sababu umelaani mkuu wa nchi. Viongozi wa idara, viongozi wa nini, hapana kurushana na watu maneno. Acha kulaani watu wa aina hiyo. Usimtakie mtu kutokufanikiwa na yuko juu yako na amekuzidi. Inaitwa kulaani, utapata shida.
And a winged creature will tell the matter. Anasema kuna kiumbe ambaye ana mabawa. Hawa ni maserafi katika ulimwengu wa roho. Anaweza kwenda akapaa akatoa taarifa kwamba huyu mtu amekuwa akiongea kinyume na mafuta ya Mungu. Nimemaliza hapo. Kama umeelewa mshangilie Bwana. Kwa hivyo nafikiri kutakuwa na adabu, si ndio? Kutakuwa na adabu katika nyumba ya nani? Heshimu mtu na nafasi yake. Wazee wa kanisa na nafasi yao. Kila mtu heshimu mtu na nafasi aliyopewa na Mungu. Usimlaani. Sijui kwa nini watakatifu wanapata nafasi ya kulaani watu wakati Mungu amesema mbariki. Sijui kwa nini unapata nafasi. Hata hivyo, hata kama ni kiroho, mtu kama ameinuliwa kiroho. So unaweza kuomba ukainuliwa pia. Unaweza kumtafuta Mungu ukainuliwa kuliko kumlaani. Au uende kwake umwambie niombee. Hakuna haja kumwombea uharibifu na kumtamkia mambo ambayo sio, utaharibika wewe. Jihadhari na mambo hayo. Twende kwenye eneo la mwisho ninalokwenda kuzungumzia. Yoshua sura ya 6 mstari wa 26. Yoshua aliulaani mji wa Yeriko baada ya kuwa ameuangusha. Joshua cursed the city of Jericho. Alipoona amemaliza kazi, ukuta umeanguka, alisimama shujaa kwenye mji akatamka maneno ya laana juu ya Yeriko. Sasa nitakufundisha kinyume chake na upande wa pili na upande wa kwanza ili tumalize semina vizuri, sawa sawa? Eneo la kwanza, hebu soma Yoshua 6:26. Anayesoma Yoshua 6:26.
Naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule.
6, Yoshua 6
26.
Naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule, akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kuijenga tena mji huu Yeriko.
Yes. Sawa. Yes.
Ataweka msingi wake kwa kufiliwa na mzaliwa wa kwanza wake. Tena atayasimamisha malango yake kwa kufiliwa na mtoto wake mwana mume aliye mdogo.
Amen. Amen. Samahani, naomba kabla sijaendelea kutafsiri uingie rohoni. Sio kwamba uanze kuomba. Ila nataka uingie rohoni. Hama kabisa uingie rohoni kwa sababu kuna kitu nataka ukielewe. Mji wa Yeriko ulikuwa na ukuta uliozunguka, sawa? Wana wa Israeli wataka kupita kwa sababu ya shughuli zao za kumiliki nchi walioahidiwa na baba zao. Walikuwa wameahidiwa kwamba nchi hii yote ni ya kwenu. Naomba unisikize vizuri sana. Sasa wakafika huu mji wakaona kuna ukuta umezunguka, na wenyeji wa nchi wakawaambia hampiti hapa. Tunaelewana? Hampiti eneo hili. Na kuna ngome. Maana kama kuna ngome kuna mageti ya kupita. Na mageti wamesema hampiti hapa. Kwa hivyo katika kuzuia kusudi la Mungu la kuteka nchi, kuimiliki, unisikilize, walikuwa wanatakiwa wamiliki ahadi za baba yao Ibrahim. Na nimesema uhame utoke mwilini uingie wapi? Rohoni. Walikuwa wamiliki baraka alizoahidiwa baba yao. Tunaelewana kweli? Huduma alizoahidiwa baba yao kwamba uzao wako utamiliki. Ndio nimesema uingie rohoni. Maksudi ambayo Mungu aliasisi tangu baba yao Ibrahimu akamapia na kumwambia. Kwa hivyo imefika muda wao wamiliki kile walichoahidiwa, na ilikuwa ni ahadi za agano, covenant blessing, covenant promises zimewekwa kwenye kifungo cha agano. Kwa hivyo walipofika muda wa kwenda kumiliki nchi hiyo na kuchukua kile kinachotakiwa kiwe cha kwao, sio cha watu wale, cha kwao, kwa kuwa ni agano la Mungu na Ibrahim kwamba uzao wako utamiliki.
Mpaka nasikia wingu la utukufu nikieleza mambo haya.